Karibu tena mpenzi mtazamaji, samahani kwa mtafaruku huo hapo awali wa sauti. Naam, tukiendelea ni kwamba Inspekta Jenerali wa polisi humu nchini Japhet Koome ameamuru maafisa wote wa usalama walio likizoni kuripoti kazini mara moja ili kushika doria kwenye vitengo mbalimbali ikiwemo trafiki wa mwaka ama wakati huu wa likizo ya Krismasi mwaka huu. Aidha, Koome ametoa onyo kali kwa maafisa wa trafiki kutoitisha hongo kutoka kwa madereva. Idara ya usalama hata hivyo imewahakikishia Wakenya usalama wao wanapojivinjari sikukuu hii na kuwataka kuzingatia sheria kila wanaposherehekea.
Tuhudumie wananchi, let us have humanity. Hii upusi ya kurokota 50, 100, 1,000 nini, it will not take anywhere. After I'm gone, one day I'll go. Kenyans, generation to come will not remember me for the kind of car I was driving, for the amount of money I had, but for the good I did for this country. That is what I'm calling for everybody, requesting and asking and directing every police officer to do. Let's serve our country. Let's ensure our country is safe and secure. Hiyo upusi ingine ya nini haitakupeleka popote, ni shida tu, utafungwa, utashikwa na EACC. EACC wakati unashika wewe, iko makamera hapa. Sasa unaanza kuweka inaitwa nini? Face mask, ujifunike, unaanza kuweka goggles. Ni kwa sababu unajua umefanya makosa, ni aibu. Familia yako inakuona ati ulichukua shilingi 2,000. It's embarrassing. It is ugly.